Karibu leo kwenye kipindi hiki maalumu tukiangalia mchakato wa serikali na nia njema ya kuwalinda wananchi kwa chanjo ya UVIKO 19. Kipindi hiki kimeandaliwa na kitengo cha mawasiliano serikalini, Idara Kuu Afya. Na kwa kuanza, anatufungulia Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Profesa Abel Makubi wakati akiongea na wenye viti wa serikali za mitaa, vitongoji, viongozi wa kidini, kamati ya ulinzi na usalama na viongozi wengine katika kuelekea kwenye uzinduzi wa awamu ya pili ya mpango shirikishi na harakishi wa uhamasishaji wa chanjo dhidi ya UVIKO 19 jijini Arusha, ambapo anatueleza namna serikali ilivyopeleka suala la mapambano dhidi ya UVIKO 19 kwenye ngazi ya mtaa pamoja na kampeni ya chanjo mtaa kwa mtaa.
Tumeona kuna wenye viti wa vitongoji wako wengi tu hapa, wenye viti wa mitaa, viongozi wetu wa kidini, viongozi wetu wa kijamii wamekuja hapa ili tuweze kushauriana, ili tuweke mikakati. Huu utakuwa mfano huu mkoa, lakini tutakachojifunza hapa sehemu yake pia itaenda kutumika kusaidia mikoa mingine. Kwa hiyo tumeuchagua tu mkoa wa Arusha kuupa upendeleo nyinyi ili tuweze kulianzisha hili swala la mtaa kwa mtaa. Mtaa kwa mtaa, hii kampeni ambayo tunaisema haimaanishi kwenda kutumia nguvu kuambia watu wachanje au nyumba kwa nyumba. Watu wanajaribu wakati mwingine kupotosha. Mtaa kwa mtaa ni kwamba tunaelimishana kwenye mtaa, tunakutana kwenye makundi yetu ya mtaa, ndio maana yake ya mtaa. Tunaelimishana kwamba chanjo ni iko hapa, ina uzuri gani na inatakiwa tuitumie vipi hizi chanjo. Na baada ya kuelimishana, anayetaka ambaye ameelimika, ambaye ameona sawa, anaenda kuchanja kwa hiari. Sawa jamani? Ndio watu wanataka kupotosha eti tumesema mtaa nyumba kwa nyumba tunataka kulazimisha watu. Hapana, hatuko hivyo. Sisi sidhani kama ni viongozi kama tunavyojiita viongozi, sisi ni watumishi wenu. Haina maana kabisa sisi katibu mkuu mwenzangu na wenzangu na mawaziri wetu tukaendelea kukaa ofisini bila ya kuja kuongea na nyinyi na kuwasikiliza pia ushauri gani mlionao, na nyinyi mkatusikiliza ambayo tulionayo, alafu mwisho wa siku tukayaunganisha yote tukatengeneza kitu kimoja kizuri zaidi ambacho tunaweza kuambia wananchi. Kampeni za chanjo sio tu UVIKO, hata zingine za magonjwa hata ya watoto wetu, sio swala la Wizara ya Afya peke yake. Ni jukumu la kila mwananchi, ni jukumu la mwananchi mmoja mmoja, ni jukumu la kiongozi, kuanzia kiongozi wa nyumba, baba na mama. Tukilielewa hilo, mimi sidhani kama tutapata shida kufikia malengo tunayotaka ya kuchanja watu milioni 35 ambao ndio 60% ya Watanzania angalau kwa muda wa miaka hii miwili.
Naye Katibu Mkuu kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI Profesa Riziki Shemdoe anasema kuwa ni muhimu kushirikiana na viongozi wa dini, mitaa na kimila ili kuona namna bora ya kuwafikia wananchi ili kuweza kuwalinda wazee waliopo majumbani.
Utakumbuka tulianza kazi hizi za chanjo nadhani miezi mitatu iliyopita, ambapo watu kadhaa walifanikiwa kupata chanjo, lakini mategemeo yetu na kilichotokea, nadhani atazungumza katibu mkuu mwenzangu, sio kama tulivyokuwa tukitegemea, na tuliona sasa ni muhimu kushirikishana sisi viongozi wa dini zote, viongozi wa serikali ngazi zote, ili tujaribu kuona na kushauriana namna bora ambayo tunaweza kuitumia ili tuweze kufanikiwa kwenye mazoezi haya. Sisi tuko kule kwenye maofisi, ninyi mko na watu. Kwa hiyo ninyi mliokuwa na watu, nadhani mnaweza kutupa mikakati mizuri zaidi kuliko ile ambayo sisi tunaweza kuwa nayo, ambayo tumekaa kwenye makaratasi na kusoma. Kwa sababu shehe, wewe kila Ijumaa ndio uko na waumini. Wewe ukiwaambia waumini cha kufanya wanakusikiliza zaidi kuliko pengine hata mimi katibu mkuu nikiingia kwa. Lakini pia tuna wawakilishi wa wachungaji, Kuna wawakilishi wa mapadri. Ninyi mkiingia kule kanisani mkisema mnasikika zaidi. Sasa tunachokiomba kwenu, sisi hatuna tulichokuja nacho, ila tumekuja tujadiliane ili tupate namna bora ambayo ni shirikishi ambayo itaweza kutusaidia tuweze kwenda na mipango ambayo tunayo. Ndugu zangu, COVID ipo, COVID inaua, tumepoteza wapendwa wetu, sio mmoja, sio wawili. Kuna familia zimeumia sana. Sasa nadhani ni wakati mwafaka wa kutokuchukulia hii mchezo mchezo.
Na hapa tukapata fursa ya kuwasikiliza viongozi na wenyekiti wa serikali za mitaa, vitongoji, viongozi wa kidini na kadhalika. Na hapa wanatueleza namna walivyopokea mpango huu.
Mimi naomba nizungumze kwa kifupi kidogo. Kwanza nipongeze mjumbe mwenzangu alivyozungumza maelezo yake, na hata mimi nilienda Kenya juzi, hupiti bila barakoa. Hata kama chanjo itakuwa hiari, lakini barakoa iwe ni lazima. Hiyo mimi nalikubali. Lakini naomba nirudie kwa nini tumesuasua. Kwanza kuna mambo yafuatayo. Moja, kuna mitandao. Simu, unaona hizi simu za mitandao, mtu anarusha jambo, mwananchi fulani kachanjwa kafariki. Idara ya mawasiliano wapo, wanaona, hawachukui hatua. Dola ipo inachukua, hawachukui hatua. Wizara ya Afya hawachukui hatua, TAMISEMI hawachukui hatua. Mtu anarusha jambo asilolijua, anasoma kwenye mitandao, watu wanakaa kimya. Kwa nini watu wasiamini? Mtu achukuliwe hatua. Sisi wenye viti juzi tulipokutana na IGP na RPC, mwenyekiti yeyote atakayerusha jambo ambalo si sahihi tunamshikisha adabu, tunamwambia hii hapana. Lakini sisi tunakaa kimya na hii simu zinapotosha watu.
Kuna moja ambao naliona, kuna watu ambao hamwashirikishi sana, ni watu ambao wako kwenye vituo vya kulelea yatima na watu ambao wako katika vituo vya kulelea wazee. Hawa watu ni watu ambao wanatembelewa na watu kutoka sehemu mbalimbali, na mle ndani wale watu katika uchunguzi wangu hawana elimu ya kutosha kuhusu swala hili. Watu wale wanakuja, wanaingia ndani, wanaleta vitu vyao, wanataka kupiga picha na watoto. Kwa hiyo wanaweza kawa wamekuja na janga wakaliacha pale, au wakawa wamekuja pale wakachukua janga wakarudi nalo. Kwa hiyo kwenye hilo nilikuwa naomba hawa watu washirikishwe sana katika elimu hii sana tu. Sababu mimi mwenyewe ni mratibu wa kituo cha watoto yatima cha Rahma Orphanage kiliko chini ya taasisi ya Dhunurain. Nakutana na hayo mambo sana. Mtu anafika tu getini anapitiliza moja kwa moja kwa watoto, anawahaga na nini. Kwa hiyo hawa watu wapewe elimu ya kuweka utaratibu kwamba mkija kaeni sehemu ile, mtaona watoto kwa mbali, mtawapa zawadi zenu kwa mbali, kisha muondoke.
Ninawashukuru kwa ajili ya jitihada ambazo Wizara ya Afya lakini Ofisi ya Rais TAMISEMI mnachukua kwa ajili ya kuwafikia wadau na viongozi wa dini, viongozi wa kimila, viongozi katika jamii wakiwa ni sehemu kubwa katika hilo. Nitangulie niseme disclaimer kwamba sisi Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania tunayo task force, kikosi kazi cha viongozi wa dini mbalimbali wakiwemo viongozi wakuu wa BAKWATA, viongozi wakuu wa TEC na viongozi wakuu wa makanisa, muungano wa makanisa CCT Tanzania, ambao tokea mwanzo wa janga hili tumekuwa tunafanya kazi pamoja, lakini sehemu kubwa ikiwa ni wakati ule hata kabla chanzo hazijaja, kuhimiza watu waweze kufanya kazi kwa pamoja, kuondoa wasiwasi na mashaka kwa watu wao, lakini pia pamoja na hivyo kujua ni yepi ya kuweza kufanya katika jinsi ya kuendesha ibada zilizo salama katika kipindi hiki cha COVID-19.
Kwa majina yangu sijitambulisha, naitwa Lightness Elias Saitoti, ni mwakilishi wa mwenyekiti wa mtaa huu wa Burka, lakini pia mimi ni mwenyekiti wa jukwaa la wanawake kata hii ya Olasiti, na nina baadhi ya vikundi na viongoza kama mwenyekiti wa vikoba. Kwa hiyo mara nyingi nakuwa sana na jamii, haswa wanawake, na woga mwingi umetanda kwenye mioyo ya watu.
Kwa hiyo mimi ninachofikiria kitu kimoja, namna ya watu kubadilishwa kisaikolojia kutoka kule walikowaza kuja sasa kuona kwamba kweli hizi chanjo zimethibitishwa na serikali kwamba hazina shida yoyote. Kwa sababu kiukweli hata kuna siku walipita wale wahamasishaji wa afya, nilikuwa niko ofisi ya mtaa, nikajaribu kuwakalisha watu wengi kabisa, watu wakawa kama 20 hivi, nikawazuia hao wahudumu wa afya, nikamwambia hebu naomba muongee na hawa mama. Wakaongea. Kiukweli wamemaliza kuongea, kila mmoja alisema kwa sababu tumepata hii elimu, basi tukihitaji tutafanya mawasiliano. Yaani bado zile akili zimeshika yale mambo mabaya ya nyuma. Kwa hiyo kwa hizi hatua ambazo mmeweza kuzichukua za kusema kwamba mkutano na sisi viongozi wa serikali za mitaa pamoja na viongozi wa dini, maana sisi ndio tuko kwenye jamii na tuko na watu. Basi ni jukumu letu sisi kutoka mahali hapa na kwenda kuimba wimbo mmoja. Kwa sababu tukiangalia hata sasa kwa mfano mara ya kwanza kabisa corona ilipoingia, ilikuwa kila mtu ameweka ndoo ya maji hadi nyumbani. Unakuta watu wanatembea wameweka barakoa kwenye pochi, wengine wamevaa, yaani mtu anatembea na barakoa hata 2 3. Lakini imefika mahali yani bado corona inakuja awamu ya 4, lakini hakuna tena anayeogopa kitu. Ina maana kwamba tayari yani imefika mahali kwamba watu maneno yamewakatisha tamaa na wamejionea tu basi hali hii ni ya kawaida, wakati sio ya kawaida, hali ni mbaya.
Kwanza nishukuru Mheshimiwa Katibu Mkuu, makatibu wakuu wa afya na TAMISEMI kwa kutuona kwamba sisi ni watu muhimu sana ambao tunaweza tukenda tukahamasisha jambo hili kwa uchache tuliokuwa hapa, lakini mmeita watu wengi, sababu ukiita viongozi wa dini, ukiita viongozi wa mitaa, ndio umechukua jamii nzima katika eneo. Sisi kwa upande wetu kama Waislamu tumejitahidi katika mambo makuu kama mawili. Kwanza, tuna utaratibu wa kunawa sisi mara 5 kwa siku. Mtu anaoingia ndani ya msikiti kwenye ibada anaingia kwanza kunawa, kuchukua udhu, na viko viungo muhimu, mikono, anakuja uso, anakuja kwenye kichwa, kwenye masikio na kwenye miguu, halafu ndo anaingia ndani kwenda kusali. Lakini pia kabla hajaanza kuzigusa koki, tumeweka kwanza maji ya kawaida kunawa na sabuni, halafu ndo anaingia katika utaratibu huo. Na kubwa kabisa, mwanzo hili jambo lilivyoingia, watu wengi walikuwa ni wabishi, waumini na wasiokuwa waumini, kwa pande zote tuseme mbili, kwa dini zote mbili. Lakini viongozi wa dini tumejitahidi kwa kadri hali mpaka watu wameweza kujua nini umuhimu wa kuosha mikono, umuhimu wa chanjo.
Hapa Profesa Abel Makubi, katibu mkuu wa Wizara ya Afya, akatoa wito kwa Watanzania.
WHO, shirika letu la afya duniani, juzi limeeleza kwamba pamoja na kuchanja, lakini lazima tuendelee pia kwa tahadhari ya kutumia vitu kama hivi, hizi barakoa. Bado hii inahitajika hii, hata kama umechanja. Kwa sababu gani? Mimi nitatoa sababu kwa nini bado tunavaa barakoa. Ukichanja kuna mambo mawili yanaweza kutokea. Unaweza ukapata kinga kwa 100% kabisa kabisa, yaani unakutana na hiyo kirusi uambukizi chochote. Lakini binadamu Mungu hajatuumba binadamu sawa. Mwingine akichanjwa atapata kinga kwa 90%, itabaki 10. Hiyo 10 inamfanya kuna uwezekano, yani probability ya kuambukizwa. Sasa ili afikie 100% na yeye tunamwambia basi unapoenda kwenye maeneo ambayo ni hatarishi, basi jifunike hiki. Na hii kitu sio lazima uvae muda wote. Kuwa nayo mahala kama hapa nilipo nayo na mimi na mwenzangu unajua nayo hapa. Kuna maeneo hatarishi ukifika unaambia hapa bwana, hapa kwa huu msongamano ulioko hapa, hapa ni hatari. Mtu akikohoa hapa au akiwa anapumua kule inaweza ikanifikia. Ndio maana tunasisitiza kwamba haka uwe nako, hata kakushona wewe mwenyewe unakafua, unanyosha pasi. Kwa hiyo tunasisitiza Swala la uvaaji wa barakoa kwenye sehemu hatarishi, mfano kwenye unapoenda kanisani, especially wenzetu ambao umri wao umeenda.
Na huo ndio mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Kipindi hiki kimeandaliwa na kitengo cha mawasiliano serikalini, Idara Kuu Afya, na mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.